Habari za wakati huu na karibu tena katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo. Na tukianza na mifumo ya upepo ambayo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika ziwa Victoria pamoja na ziwa Nyasa, na kasi ya kilomita 30 kwa saa katika ziwa Tanganyika pamoja na ukanda wa pwani ya kaskazini. Huko ukanda wa pwani ya kusini upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, na hivyo mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inatoa angalizo la uwepo wa vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa vinatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya Lindi pamoja na Mtwara. Hivyo wakazi wa maeneo hayo na watumiaji wa bahari, hatua stahiki ni vyema kuchukuliwa. Mifumo ya anga bado inaendelea kuonyesha upungufu wa viashiria vya mvua katika maeneo mengi hapa nchini. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo ya ukanda wa pwani kaskazini, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Wakati maeneo mengine ya nchi yanayosalia, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na ukavu kwa ujumla. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo ya ukanda wa pwani kaskazini, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Wakati maeneo mengine ya nchi yanayosalia, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam vipindi vya mvua vinatarajiwa. Dodoma vipindi vya jua vinatarajiwa. Mwanza vipindi vya jua vinatarajiwa. Kilimanjaro vipindi vya jua vinatarajiwa. Mbeya vipindi vya jua vinatarajiwa. Morogoro vipindi vya jua pamoja na mvua nyepesi vinatarajiwa. Arusha vipindi vya jua vinatarajiwa. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Rebeca William, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.